لله، الحمد لله الذي فرض علينا الصيام لنكون من المتقين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه الغر الميامين. قال الله تبارك وتعالى: يا ايها الذين امنوا, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikum siyamu, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale waliopita kabla yenu. Kwa lengo gani? La'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kuwa wacha Mungu. Kwa ina maana mwisho wa funga kuna zao maalumu ambalo tunatakiwa mimi na wewe tulipate, ucha Mungu. Swali la kujiuliza, inawezekana baadhi yetu tumefunga Ramadhani kadha wa kadha na huo ucha Mungu hatujaupata. Ahibati fillah, tuelewe ya kwamba tuko katika mwezi adhim na hivi sasa bila shaka tunalichungulia kumi la maghfira. Tuko mwishoni mwishoni kabisa kuliaga kumi la rahma. Swali la kujiuliza, hal wajadna rahma, je, tumepata rehma? Ikiwa baadhi yetu tumepata, tuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atupe ujasiri huu wa kuendelea kutafuta zaidi. Lakini ikiwa hatujapata, basi tutafute mazingira ya kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, kama nilivyotangulia kusema kwamba maudhui yetu tuangalie bidii ya watu wema waliotutangulia ili na sisi tujifananishe angalau robo yake, kwa sababu nusu yake inawezekana hatutoweza hata pia kuwafikia, ili na sisi tukiondoka duniani au akiondoka mgeni huu, iwe ni mgeni ambaye ataleta shukrani zilizokuwa nzuri kabisa. Watukufu wa Islam, ahibati fillah, tukiangalia katika juhudi za wema waliotutangulia, tutakuwa zaidi tunaangalia katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza tutakuwa aljiddu ala tilawati alqur'ani bikathirin wa tadabburin wa khushu'. Tuangalie bidii ya watu wema waliotutangulia, ni bidii juu ya kuisoma Qur'ani kwa wingi, tena pamoja na tadabbur, mazingatio, wa khushu'i, pamoja na kuwa na swali zima la khushu' kiwepo kwa akili. Leo watukufu wa Islam, leo tuko Ramadhani takriban ya 9, kwa wengine pengine ya 10, lakini tukiulizwa, inawezekana baadhi yetu humu msikitini hata juzu moja hatujapata, kinyume kabisa na alivyokuwa wema waliotangulia. Hebu na tuangalie baadhi tu ya wema waliotangulia walivyokuwa. Kana al-Imamu Malik rahimahullah, alikuwa Imamu Malik rahimahullah mmoja katika maulama wa fiqh wakubwa kabisa. Idha dakhala Ramadan la yufti wala yudarrisu, inapoingia Ramadhan anakuwa hajibu masali ya dini wala hasomeshi. Yani kipindi hichi chote ikiingia Ramadhani tu tayari anabadilisha kwa kuisoma Qur'an. Angalia watu wema waliotangulia, alikuwa si kipindi tena kwa sababu kipindi kile hatoi fatwa, lakini wala yudarris, wala anakuwa hasomeshi. Wa kana yafirru min qira'ati alhadith, lakini pia alikuwa akikimbia akiacha kusoma hadithi, wa mujalasati ahli alilmi, na kukaa wale wenye elimu, kukaa pamoja na wenye elimu. Bali yafalu madha, bali anafanya nini? Wayukbilu ala tilawati alqur'ani min almashaf, bali anaelekea hasa, anapania kuisoma Qur'ani kupitia msahafu. Tizama wema aliotangulia. Mtu anaacha ilmu fulani kwanza kwa kipindi fulani kwa sababu tu ya kukisoma kitabu cha Allah. Mimi na wewe je, tumeacha bao zetu? Tumeacha keram zetu? Tumeacha karata zetu? Tumeacha shughuli zetu mbalimbali za upuuzi? Msiba ulioje leo watukufu wa Islam. Ukitembelea muda baada ya salatul asri, baadhi ya Waislamu wako viwanjani mwa mpira, wanacheza mpira ndani ya Ramadhani. Sasa tujiangalie sisi, hivi kweli jamani, wema waliotangulia watu wanaacha ilmu, na sio kwamba vibaya, lakini namna watu walivyojua ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi ambao shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao Qur'ani imeshushwa, lazima waiadhimishe, waisome kikweli kweli. Leo mimi na wewe bado mambo ya kipuzi tunang'ang'ania. Na hapa nilitaka tuilete khutba hii ili tufananishe sisi na waliotutangulia tuko wapi, ili tunapohisi kwamba pana madhaifu tuweze kujirekebisha, watukufu wa Islam. Kwa hivi ndio walivyokuwa wenzetu waliotangulia. Mtu anaacha ilmu na sio kwamba vibaya, lakini anamili katika kuisoma Qur'an. Mimi na wewe je, tunaacha mambo yetu ya upuuzi? Ndio swali la muhimu, watukufu wa Islam. Ahibati fillah. Lakini vile vile wakana Shafi'i rahimahullah, alikuwa Imamu Shafi'i amrehemu Mwenyezi Mungu, yakhtimu alqur'ana fi Ramadhana, anahitimisha Qur'ani ndani ya Ramadhani 60 khitma, khitma 60 fi ghairi swala, nje ya swala khitma 60. Mimi na wewe tukiulizwa tumepata ngapi mpaka hivi sasa? Mtu anasoma Qur'an tena tadabbur, kwa mazingatio, sio kwa kupita pita tu, kwa mazingatio pamoja na kulia na khushui, kuangalia Allah anasemaje. Kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo Allah anatuomba, ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo Allah anatupa matumaini juu ya yale mazuri ambayo tutakayoyafanya. Watu wanaisoma kwa Qur'ani kwa mazingatio, na pakubidi kulia wanalia, kama tutakavyoona baadhi ya athari za watu wema hapo mbele, watukufu wa Islam. Kwa tuone wenzetu waliotutangulia namna gani bidii kubwa, walijua kwamba Ramadhani neema, Ramadhani ni neema. Idha kana neema yajibu alaina an nashkuraha, kama ni neema inawajibika kwetu sisi tuishukuru. Kwa sababu tulikuwa na wenzetu wengi tu walitamani watafunga na sisi, na pengine baada tu kabla siku moja ya Ramadhani tumeshawazika. Sasa sisi Allah akatupa fursa hii, tusiichezee, tukapata muda wa kucheza mipira. Mtu ndani ya mwezi mmoja hawezi kujifunza kitu, pia anaona. Na hawa ndo wale ambao itamalizika Ramadhani aliowatabiria mtume, dua ambayo imeomba ni Jibril, mtume akiwa anaitikia, watakuwa Ramadhani imeingia na wameishia patupu, hawana kitu. Na ndio maana hapo mbele inshallah tutakuja kuzungumzia alama ambazo zinaashiria mtu kukubaliwa amali zake baada ya Ramadhani. Moja ni mtu tutakuja ona swala la nashatul ibada, uchangamfu wa ibada. Ikhwatul muslimun. Lakini vile vile qara Ibn Umar surat al-Mutaffifin. Kwa sababu tumesema wema waliotangulia walikuwa wanaisoma Qur'ani kwa mazingatio kabisa na khushu', na inawaathiri katika maisha yao. Kwa hiyo ni vizuri hata mimi na wewe leo tukisoma Qur'ani tuisome kwa kujua maana yake, kwa khushu', tujue hapa Allah anaongea nini, Allah anataka nini. Kwa hiyo Ibn Umar alipokuwa anaisoma suratul Mutaffifin hatta balagha, mpaka Ibn Umar akafikia kwenye aya inayosema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya mlezi wa viumbe vyote. Maanake siku ambayo watu wote watahudhurishwa pale. Basi tunaambiwa Ibn Umar alipofika kwenye hii aya, fabaka, alilia, hatta kharra, mpaka akaporomoka chini, wamtana, akajizuia min qiraati ma baadaha, kusoma palipo baada yake. Tuone wema alivyokuwa mtu anasoma Qur'ani kwa sababu ya khushui anaanguka chini. Na athari jua haya kuna mengi. Kuna mmoja ya Zurara kaanguka ndani ya swala alipokuwa anaisoma Suratu Tin. Kwa watukufu wa Islam, tusifanye maskhara tunapoisoma Qur'ani, tuisome kwa mazingatio, au kuisikiliza tuisikilize kwa mazingatio, tujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka nini, kama wema alivyotangulia. Ahibati fillah. Lakini tukiangalia wa an Muzahim ibn Zafar, kuna mmoja katika wema aliotangulia anasema qala, amesema salla bina Sufyan ath-Thawri, siku moja Sufyan ath-Thawri alituswalisha sisi al-maghrib, swala ya magharibi, faqaraa, mpaka Sufyan ath-Thawri akasoma hata balagha, mpaka akafika kwenye aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo baka, alilia, hata inqata'at qira'atuhu, mpaka kisomo chake kikakatika kabisa. Thumma aada faqara alhamda, kisha akarejea mwanzo kule akaanza suratul hamd. Hivi ndivyo walivyokuwa. Hawa ni wachache tu, lakini kuna wengi na wengi. Ukirejea kwenye vitabu walikuwa wana athari ya kuisoma Qur'ani kwa mazingatio ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, na huku akiwa wakilia, na ndio maana ikabadilisha katika maisha yao. Kwa watukufu wa Islamu, hilo ni jambo moja ambalo tulikamate, tuisome Qur'ani kwa mazingatio, kwa sababu ndivyo walivyokuwa juhudi za wema waliotangulia, tena kwa khushui kabisa, watukufu wa Islamu. Ahibati fillah, jambo la pili ambalo miongoni mwa jiddu salihin, bidii ya watu wema kablana waliotutangulia, ambao ndio tumeambiwa tujifananishe na wao, japo hatukuwa kama wao, lakini tuwe kujifananisha kwao tu, ile kufanya kwa kadri alivyotuwezesha, basi itakuwa ni sehemu ya mafanikio. Aljiddu ala al-infaqi wal-ihsan fi wujuhi al-khair, ni bidii juu ya swali zima la infaq, kutoa al-ihsani na kufanya wema, fi wujuhi alkhairi, katika njia za kheri, katasaduki, kama swali zima la kutoa sadaka. Watukufu wa Islam, pamoja na kuisoma kwa Qur'ani kwa sana, pamoja na kumwabudu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wema waliotangulia, lakini walikuwa wanakithirisha zaidi ndani ya kipindi cha Ramadhani wa swali zima la kutoa sadaka mbalimbali na kuwafanyia watu ihsan.
Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda wale wenye kufanya wema. Lakini kwa aya nyingine anasema inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Allah hapotezi malipo ya wenye kufanya mema. Na kwa aya nyingine inna Allaha lamaa almuhsinin, hakika Allah yuko pamoja na wenye kufanya wema. Watukufu wa Islam, tuko Ramadhani ya 9, wema gani na utoaji gani wa sadaka tuliofanya mimi na wewe hivi sasa? Kila mtu watukufu ajitahidi atoe sadaka kwa mujibu wa sekta aliyo. Kama ni mvuvi, hakikisha unatoa sadaka juu ya samaki wako. Kama ni mkulima, toa sadaka kwa mujibu pengine wa mazao yako. Lakini kama ni mwajiriwa wa serikali, basi toa sadaka ya fedha. Kuna watoto wa mayatima pengine huwajua anaishi vipi ndani ya Ramadhani. Lakini kuna wajane, kuna familia za watu ambao maisha yao ni magumu, watukufu wa Islam. Kwa miongoni mwa wema mkubwa kabisa waliokuwa watu wema waliotangulia ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, bali ndani ya Ramadhani wanazidi zaidi, swali zima la kutoa sadaka mbalimbali. Tusiwe tuna kawaida tu mpaka atoke mtu mbali, tena tuitwe pengine watu wa Mvuleni nzima au sehemu fulani tuje tuchukue sadaka, lakini mimi na wewe tukawa wagumu wa kutoa sadaka, hali ya kuwa kwa mujibu hadithi ya Mtume sallallahu kila mtu ana uwezo wa kutoa sadaka. Kwa watukufu wa Islamu, hili nalo tuliangalie. Na ndiyo maana Mtume sallallahu anasema yeye mwenyewe, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas, alikuwa Mtume sallallahu ndiyo mtoaji zaidi wa watu kwa mujibu hadithi sahihi. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa anatoa zaidi pale ambapo inapofika Ramadhan. Kwa ikiwa sisi tunadaia tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mahali petu kumuiga kivitendo kabisa, tukahakikisha kwamba na sisi tunatoa sadaka wingi kabisa. Lakini katika hadithi nyingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadhan, sadaka iliyokuwa bora zaidi ni ile sadaka inayotolewa ndani ya Ramadhan. Kwa watukufu wa Islam, hakikisha kwamba kumi hili la rahma lisimalize, jihakikishe umeshatoa sadaka. Likifika la maghfira zidisha zaidi, likifika la itqu minan nirani zidisha zaidi na zaidi, na kwa hapa ndiyo utakuwa ni mwema. Lakini ikiwa tutapuuza kwamba swali la kutoa sadaka tulipuuzilie mbali, itakuwa tumekosa sehemu ya wema katika mema waliofanya watu wema waliotangulia. Wa min ajli dhalika, na kwa sababu hiyo sasa ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema sadaka bora ni ile ambayo inatolewa ndani ya Ramadhani au pale ambapo alikuwa yeye mwenyewe ni mtu wa kwanza kutoa sadaka. Kana al-Imamu Shafi'i, alikuwa Imamu Shafi'i yakulu, ana maneno anasema, ahabbu lirrajuli, kitu ambacho kinapendeza zaidi kwa mtu, aziyadatu biljudi fi shahri Ramadhan, ni kuzidisha zaidi kutoa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Imam Shafi'i anasema kwa mujibu, akiwa anaifanyia ta'liq, anaicomment hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kwa mantiki hiyo, kitu ambacho kitakuwa kiko bora zaidi kwa Muislamu ni mtu kutoa sadaka mbalimbali ndani ya Ramadhani. Hii kwa nini anasema Shafi'i? Iqtidaan birrasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, walihajati nnasi fihi ila masalihihim, na kwa sababu ya shida ya watu katika mambo ya maslaha. Kikawaida tunajua sote Ramadhani matumizi yanakuwa makubwa, hata pengine ukishamiliki ile futari tu inawezekana pengine 20,000 ima pengine 15, pengine ndo padogo zimeshapotea. Kwa watukufu, lazima tukae tukafikiria na wenzetu, tusiishi kama wanyama. Ukiwa unacho angalia kwamba kuna mwenzangu kwamba hana. Kwa swali la sadaka, watukufu wa Islam, ni moja katika tabia miongoni mwa juhudi za watu wema waliotangulia huko kabla yetu, ambao ndio maudhui yetu, watukufu wa Islam. Ahibati fillah. Lakini kwa kuangalia athari juu haya, wakana Abdullah bin Abi Bakra, alikuwa huyo Abdullah bin Abi Bakra yunfiqu ala man hawli darihi, anatoa sadaka juu ya watu walioizunguka nyumba yake, wa ala ahli 40 daran, na watu ambao wako nyumba 40 huko, min kulli jihati, kila upande, min jihatiha al-arba, katika pande zake nne. Kama ilivyo kawaida majirani, nyumba 40, kuliani, kushotoni, katika pande zote nne, anatoa waliomzunguka na walio pembezoni mwake. Wala kama hawa sio kwamba ndo matajiri walikuwa wakubwa, bali ni nafsi. Nafsi ndiyo yenye yote. Unaweza ukaruzukiwa mapesa, mabilioni ya mapesa, lakini ukawa mgumu katika kutoa. Na inawezekana ana kipato cha kwenda kwake baharini kupata 15,000 akawa ni mtoaji. Kwa watukufu wa Islam, kwa vile sote tunaitaka pepo, lazima tuweze, na pepo ya Allah tunaambiwa iko ghali, lazima tuweze kuathirika juu ya swali hili, watukufu wa Islam. Ahibati fillah.
Lakini wakana Zuhri, alikuwa Imamu Zuhri, idha dakhala Ramadhan, inapoingia Ramadhani, yankabu ala qiraati alquran, anabez anamili juu ya kuisoma Quran, wa yaqul, tena na maneno anasema, huwa shahru it'ami at'am, huu ni mwezi wa kulisha watu vyakula. Ina maana juu ya swali zima la sadaka Imamu Zuhri analishajihisha, huu ni mwezi wa kuisoma sana Qurani, lakini pia na walionacho watoe. Na ndiyo maana miongoni wanazuoni wanasema mahikma za kuwekwa funga ili ikafanya watu wote wafunge, aliyenacho na asiyenacho, ili yule tajiri aone yeye kama anapata njaa kwa siku kwa mwezi tu, kuna wenzake yule ndo hali yake. Baadhi ya maulama wanasema hivyo, kwa maana yake kwamba ile funga kama atakuwa amefunzika vizuri, inamfunza kwamba baada ya Ramadhani asiwe mgumu anapoambiwa atoe, kwa sababu yule kuna wenzake hiyo kukaa na njaa ndiyo maisha yao ya kawaida. Watukufu wa Islam, ahibati fillah, tukiangalia jambo la tatu katika juhudi za wema waliotangulia baada ya kuisoma Qur'ani, lakini swali la pili tukaona na swali la kutoa sadaka, akiwa Mtume sallallahu ndiyo kiongozi wa hilo. Lakini swali la tatu, aljiddu ala alqiyam walistighfar wadhikri waddu'a fil ashar. Bidii nyingine waliokuwa wanaifanya wema waliotangulia ni swali zima bidii ya kusimama usiku. Tukisema qiyamul layl inaingia salatu tarawih pamoja na salatu tahajjud na hata witri ambayo itaswaliwa wakati huo. Walikuwa wenzetu wanafanya hivyo, wanasali sana ndani ya Ramadhani, hasa nyakati za usiku. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anawasifu, kanu qalilan min al-laili ma yahjaun wa bil asharihum yastaghfirun. Walikuwa watu wema, muda mdogo wa usiku ndio ambao wanalala, na nyakati za kula daku, asharihum thuluthi al-layl, thuluthi ya mwisho kwa usiku, wao wanataka istighfar. Kwa mimi na wewe tunatakiwa tusimame qiyamu la msiba ulioje katika jamii ya Waislamu. Ukija misikiti mingi, ukitembelea magharibi, unakutia safu, msikiti umejaa. Inawezekana wewe ambaye unasali hupati pa kusali. Ikishafika isha watu wote wanapotea. Ina maana tafsiri inayokuja ni kwamba wengine huenda ikawa wanafuata zile tende, hawaswali kwa ajili ya Allah. Na kama unafanya amali bila ya ikhlas, elewa amali hiyo ni habaa manthura, ni vumbi tupu. Kwa sababu msingi wa kukubaliwa amali yoyote lazima iwe na ikhlas, inafanywa kwa ajili ya Allah. Hebu watukufu wa Islamu, tuweni wa kweli. Kama tumeamua kumwabudu Allah, tuwe wa kweli. Hata sala ya Isha tuwe wengi, isiwe watu wa msikiti una safu tano unakutia safu moja ndio wanaoswali tarawih. Ukiwaangalia wako wapi? Sio kwamba wanasalia pengine mama watoto majumbani, wako maskani, anaye simu yake kubwa, aliyefungua television akihisi kama ni sehemu ya furaha kwa ulimwengu. Watukufu wa Islam, tunafanya nini? Tunamfanyia nini Allah ikiwa kaleta mwezi huu ni neema kwetu? Yeye hana shida na sisi, sisi ndio tuna shida kwake. Tumepewa fursa, wenzetu wameshafariki, walitamani wapate, sisi tunaichezea kama hivyo. Watukufu wa Islam, lazima tubadilike, tuone ni fursa, fursa ambayo haiji isipokuwa kwa mwaka mara moja. Tuone kwamba hii ndo Ramadhani yetu ya mwisho, kwenda inaokuja tusidiriki, tuifanyie haki. Watukufu wa Islam, watukufu wa Islam, tujitahidi swala la qiyamul layl, kuanzia swala tarawih, tusifanye kwamba tuna sifa za unafiki, tukaa tunajaa misikitini magharibi isha hatuonekani. Sasa hizi ni sifa za unafiki. Lakini vile vile na salatu tahajjud ambayo Mtume sallallahu alayhi anasema, alaikum biqiyamil layli fa innahu da'bu salihina qablakum, jilazimisheni nyinyi na qiyamul layli, kwa sababu ndio mwenendo wa watu wema waliopita kabla yenu. Wajanja walifanikiwa watu wema kwa sababu ya qiyamul layli. Lakini swali zima la witri kwa watu kwa tusisahau, lakini pamoja na nyakati hizo kuleta istighfar. Istighfar ina faida kubwa, lakini pamoja na adhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, angalau sasa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ni maneno ambayo yana faida kubwa kabisa. Baadhi ya riwaya hadithi zinasema ukiyasema maneno haya thawabu zake zinajaza mbingu na ardhi ukubwa wake. Kwa tusipuuze watukufu wa, lakini pamoja na swali zima la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa sababu Allah alipotaja zile aya za funga, kuna aya amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah alipotaja swali la dua ndani ya aya za funga, maulama wanatuambia asili ya kushuka hii aya, sababu yake maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Mtume, aina rabbuna, yuko wapi Mola wetu? Je, anakaa ofisini tumfuate? Allah kumbe anasikia majadiliano yale, ndo akajibu, Idha salaka ibadi, wakikuuliza waja wangu anni, kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, waambie niko karibu na watazama kabisa. Ujibu da'wata da'i idha daa, naitikia maombi ya muombaji pale anaponiomba. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, hii ni fursa tuitumieni kuomba dua, lakini hata wakati wa kufutari pia nayo ni sunna vile vile, tuombe dua. Kama ni mzee, omba dua, jua kwamba watoto wako kumwomba Allah wanyooshe, lakini ikiwa na wewe mwenyewe akuondoshe, kumwomba Allah akupe ujasiri wa kufanya kheri. Watukufu wa Islamu, na ndio maana katika hadithi al-Qudusi yaqulu rabbuna, anasema Mola wetu katika hadithi al-Qudusi, inapofika thuluthi al-laili al-akhir, thuluthi ya mwisho ya usiku, mida saa 9 kuna nusu kuelekea 10, kuna maneno, kwa sababu mujibu wa hadithi Allah hushuka mpaka wingu wa dunia. Sasa akishafika pale kuna maneno anasema, hal min sa'ilin fa'uti, je, yupo anayeomba nimpe? Mimi na wewe tunakoroma kabisa, tumelala. Yupo anayeshida nimpe? Lakini hal min mustaghfirin fa'aghfiru lah, yupo anayeomba msamaha nipate kumsamehe? Kwa watukufu wa Islam, tuitumie hii fursa. Lakini pia katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku kuna saa hamombi Allah subhanahu wa ta'ala mja ambaye ni muumini isipokuwa kitu hicho hupewa. Kwa tutumie usiku, tuna shida mbalimbali, tuna shida za maradhi, tunalalamika kila siku maisha magumu, tunaenda baharini kugumu. Hebu amka uswali, kisha baada ya swala muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, tukimalizia tu kwa ufupi katika juhudi za wema waliotangulia, wa kana Taus, alikuwa mmoja katika wema waliotangulia anaitwa Taus. Idha wadaa jambahu fi firashihi, anapoweka ule ubavu wake kwenye kitanda chake, kwa maana amelala, yakfizu sari'an min, anachupa haraka. Watu hawana habari ya raha ya 6 kwa 6 wala 7 kwa 7. Akishalala kwenye kitanda chake, ghafla anaonekana ameruka kabisa. Akiulizwa kwa nini umefanya hivyo, anasema tayyara dhikru nari nauma, anasema kwamba kukumbuka kwangu mimi moto kumeurusha ule usingizi wangu, min ainaiya, kwenye macho yangu sina habari. Nilipokumbuka jahannam namna inavyosifiwa kwenye Qur'ani, basi watu hawana raha tena ya kulala. Fakana yusalli hatta yusbiha, alikuwa akiswali mpaka anafikwa na asubuhi. Watukufu wa ina maana hapa nataka tuone juhudi ya watu wema waliotangulia walivyokuwa wakiupania ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, bali nje ya mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na atupe sisi ujasiri wa kuweza kujifananisha.